Msifuni Yesu.
Amina.
Ni wakati mwingine tunapoenda kusikia neno ambalo nimepata jana usiku, na kabla hatujapata neno, wacha tu tukaamini na tuombe kwa ajili ya neno.
Amina.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo.
Ndiyo Baba.
Tunasema ni asante kwa masaa Bwana umetukirimia.
Asante Yesu.
Tunakushukuru maana ni wakati mwingine tunapenda kusikia neno lako hili. Neno lako hili hakika ndiyo uzima.
Yes. Ndiyo.
Hakika wacha tu Bwana Yesu ukatuwezesha tunaposikia neno lako hili, masikio yetu kapate kusikia Yesu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Unaweza, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, na ni kwako Yesu nipata kuomba na hata kuamini.
Ndiyo.
Amen.
Amina.
Yesu tena ni marekebisho tu, tuko katika safari.
Amina. Ni mafunzo leo Thursday.
Mimi ni naitwa Brother Morris, nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wanne.
Amina.
Yesu amenijalia nao na ninashukuru kwa hilo.
Amina. Amina.
Okay, sasa neno langu leo linatoka kwa kitabu cha Mwanzo.
Somee kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 24 kuanzia 12 hapo hivi.
Haya. Wasomaji.
Mlango wa 24 mstari wa 12 inasema, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. 13. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti wa watu wa mji ni wanatoka kuteka maji. 14. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Ndio.
Mwanzo linikujia na nikawa ni katika ile kutafakari neno, na nilipokuwa naingia katika huyu mtumishi huyo alikuwa ni si mtoto wa Ibrahim
Ndio. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu.
aliyetumwa, siye alikuwa ni mjakazi.
Oh, si mjakazi.
Mjakazi huyu aliapishwa na Ibrahimu, akamwambia weka mkono wako kwa paja langu nikuapishe ya kwamba usiolee mtoto wangu msichana kutoka katika hao Wakanaani nilio katikati yao, bali enda kule kwa jamaa zangu na jamii zangu ukanitwalie mtoto wangu mke kutoka katika ile jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
So huyu mtumishi alikuwa na wasiwasi, maana kuna swali aliulizwa. Somapo kuna mahali aliulizwa, na je, huyu msichana asipoandamana nami itakuwaje?
Ndio.
Ibrahim akamwambia kama hata kuandamana nawe ndio kile kiapo kitakuwa kimeisha, yani kimetoka.
Ndio.
Lakini yule mtumishi, maandiko yanasema yule mtumishi alitoka na neno la mtumishi wake na bwana wake.
Ndio.
Alikuwa na imani kamili ya kwamba huyu bwana wangu vile amesema itakuwa.
Amina.
Amina mtumishi. Na alipokwenda pale, kwa kweli alijaribu kujua kama huyu Mungu wa bwana wake anaweza ama hawezi, maana alikuwa na tashwishi na yale aliongea kwamba yule msichana atakayekuja hapo mbele na nimuombe maji ya kunywa, naye aniambie pamoja na ngamia wako nitawanywesha, huyu ndiye atakuwa ndiye.
Ndio. Ndio.
Watumishi, hilo neno ni tamu sana, maana unapojaribu kutafakari neno la Yesu ni kwamba kuwa ni ndani wako kumbike kitu.
Ndio.
Unapoumbika kitu na useme hili likiwa, hakika nitajua Yesu pamoja nami. Wengi tumetendewa, watumishi wengi tumetendewa, lakini kwa kule sijui ni mazoea ama ni hatuelewi Roho wa Mungu. Roho ananena nasi kila siku.
Ndio.
Kila siku Roho yuko pamoja nasi. Mteule yeyote ambaye anapiga magoti anaomba, Roho wa Mungu lazima anatunenea.
Ndio.
Naona mtumishi huyu, ule msichana alipokuja ambaye ni Raheli, alipokuja pale na yale maneno yakatimiza, alinama chini na akamwabudu Mungu wake pale pale.
Rebeka.
Rebeka alikuwa ni Rebeka. Na alipoinama na kuomba Mungu wake, hata walipoenda kule nyumbani, wale wazazi wa huyu Rebeka hawakuwa na upinzani kabisa na mtumishi huyu, na hiyo neno mtumishi aliwaambia.
Ndio. Ndio.
Maana aliambia, nimetumwa na bwanangu ya kwamba nije kwa jamaa yake nimpate kuoa Mtoto ama msichana kutoka kwa jamii hii. Hawakupingana na yeye kabisa, bali walimwambia Rebeka huyu ako mbele yako, Raheli huyu ako mbele yako, mtwae.
Ndio.
Hakika hilo neno la jioni ya leo ni kwamba kuwa imani, unapotembea na imani na unapotembea na neno la Yesu, muujiza lazima ufanyike.
Amina.
Yangu ni hayo, na mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.